Kulingana na taarifa zilizopo hivi karibuni, ukuaji wa sekta ya kilimo kwa mara ya kwanza umefikia asilimia 7.1. Lakini ukiangalia mazingira yaliyopo yanatuwezesha kilimo kukua kwa zaidi ya asilimia 10. Na tukifikia hapo ndio tutakuwa tumetoa, ndio mchango wa kilimo utaonekana vizuri, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu, kilimo kilikuwa kinakuwa chini ya asilimia moja nukta ngapi, asilimia 2.7, mpaka mwisho imewahi kufikia asilimia 3.2. Lakini watu, kuzaliana kwa watu ni asilimia 2.9 kwa mwaka, ambao takriban watu milioni 2 wapya wanazaliwa. Na maana yake unahitaji zahanati, unahitaji chanjo, unahitaji shule, unahitaji. Ndio maana madawati tunajenga, mashule tunajenga, kila kitu tunafanya, lakini yote hiyo ni kukabiliana na ongezeko la watu. Kwa hiyo utakuta kwamba bado kama mko pale pale, lakini kumbe mnasonga mbele, lakini kwa sababu idadi ya watu inaongezeka. Wewe angalia kwa mfano, wakati tunapata uhuru mwaka 61 tulikuwa watu milioni 10.3. Leo hii tuko milioni 55. Kwa hiyo uwezo wa kuzaa tunao na tuendelee kuzaliana, kwa sababu kuzaliana kwetu huku, mimi kwangu ni soko. Soko la walaji linaongezeka, na bidhaa hizi tukizalisha walaji wa ndani wapo. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais siku ile alituambia mnatafuta masoko ya nini? Ya korosho. Korosho ukibangua ni tani ngapi? Tukasema tani 50,000. Watanzania wako wangapi? Milioni 55. Kila mtu akinunua kilo moja moja, si tumemaliza? Tumekula mwaka mzima. Kwa hiyo masoko mengine yapo. Tukiboresha huu ulaji, mwenyekiti, nasikitika, lakini hao humu ndani inaonekana wote wanakula vizuri. Wengine wanaonekana kabisa hata miili yao hawali vizuri, ni wavivu. Kwa sababu kitu cha kwanza cha msingi ni lishe, ule chakula bora. Sasa wewe utafanyaje kazi huli? Unamfanyia nani sasa hapa duniani? Hapa duniani tuko kwa ajili ya kufanya kazi na kula, kula vizuri ndio kazi yetu tulio nayo. Sasa wewe kama una kazi nyingine, shauri yako. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi na kula. Tashangaa kama mtu na mambo mengine. Kuna wengine wanasema watakula mbinguni usipofika. Wewe anza kula hapa alafu utamalizia huku ukienda. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi na imani tutakwenda vizuri. Kwa kutambua hiyo, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Sekta ya Kilimo, kwa kushirikiana na wadau wa sekta, tumeanzisha programu ya awamu ya pili. Hii tunaita programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili. Lengo hasa ni kuleta mageuzi makubwa katika kilimo. Tuongeze tija, tuongeze matumizi ya ardhi tulionayo, tuimarishe miundombinu ya umwagiliaji. Sio tunalima kwa kutegemea mvua. Ikikatika mvua tuko kwenye mashaka. Leo hii wakulima wanaolima, mvua isiponyesha mwaka mzima maisha yao yamekwenda. Amepanda mahindi yake yamefika hapa, sijui maharage yamefika wapi, sijui pamba yake imefika wapi. Mvua ikikatika maisha yamekwenda mwaka mzima. Ndio maana sekta yako lazima ije na mkakati, bima ya mazao. Huyu mtu alipanda kwa nia njema, avune. Imetokea janga, kuna ukame, kuna mafuriko, kuna magonjwa, viwavi jeshi sijui wametokea, wamekula, ili asiathirike mwaka mzima, sekta ya fedha inatakiwa impe fidia. Kwa hiyo bima ya mazao ni muhimu, na mimi na imani kabisa kwa kushirikiana na ZAGOT, kushirikiana na NIVAP, mtaliangalia hili ili tuje na bima ya mazao ambayo itatoa nayo mchango mkubwa wa kusaidia sekta ya kilimo, ili mkulima huyu anapopata majanga kama haya asiathirike. Lengo la bima ni kumrudisha mtu kwenye nafasi aliyokuwa kabla janga halijamkuta. Kama alitegemea kula maisha, aendelee kula maisha hata kama janga limetokea. Ni kazi ya bima. Kwa hiyo nyinyi mkawahamasishe wananchi, muwaelimishe, muwape sasa elimu hii wajue. Sisi kama serikali tutengeneze mazingira wezeshi, tupitishe sera, tuweke mambo vizuri, watu wale maisha.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, Kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.